Naitwa Najma Murtaza Giga, ni mbunge viti maalum kutoka mkoa mjini Zanzibar, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria na ni mwenyekiti wa bunge. Nikizungumzia kwa ufupi sana kuhusiana na uhuru wa habari Tanzania, ni kweli Tanzania tumeridhia mikataba mingi ya haki za binadamu ya kimataifa, lakini pia hata katika ukanda wa Afrika na pia Afrika Mashariki. Lakini ukija kwenye katiba yetu ya Tanzania pia ibara ya 13 inasema wazi uhuru wa mtu kujieleza, kupata habari na mambo mengine yote ya habari. Kwa hiyo ndio maana tukatunga sheria mbalimbali za toka mwaka 2010 za mawasiliano, lakini pia na uhuru wa habari na kupata taarifa na mengine ya mwaka 2016, lakini na kanuni zake pia tukatunga. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha kwamba tunapiga hatua katika kuhakikisha hivyo. Lakini pamoja na hayo kuna wanasema kuna nini, katika kila uhuru kuna mipaka yake. Kwa hiyo hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 30 nayo imeweka uhuru wa, yani mipaka ya uhuru wa aina zote, ili usio kaharibu ule uhuru mandhari ya nchi au watu wengine. Kwa hiyo pia TCRA ikawekwa kwa ajili ya kudhibiti sasa hizi habari, lakini sisi kama watunga sheria tuko tayari kupokea marekebisho yoyote ambayo yataonyesha uhuru wa habari unaleta tija katika nchi yetu.
Mbunge viti maalum mkoa wa Lindi. Ndiyo. Nimejifunza katika semina hii, katika mafunzo haya ya hii asasi ya Omuka Hub ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mbunge Neema Rugangira. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa sisi wabunge. Tumejifunza umuhimu wa dijitali na faida zake pia. Tunaona dijitali ni muhimu sana katika maisha, hasa sisi viongozi na ndio sisi watunga sheria. Dijitali ni muhimu, lakini ndio ina nani uhuru wa kujieleza. Lakini tunaona hakuna uhuru wowote ambao hauzingatii sheria ya nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana hili jambo likazingatiwa. Hata Mheshimiwa Rais ameruhusu vitu mbalimbali, lakini ni vizuri uhuru huu ukazingatia sheria za nchi pia. Tunaona kuna faida ya dijitali. Tunaona faida mojawapo ni online teachers. Tunaona wanafunzi wanaweza wakajifunza na walimu wakawafundisha wanafunzi wengi kwa wakati mmoja kwa kutumia hii, na wanafunzi wakapata content mbalimbali ya mafunzo mbalimbali. Lakini pia tunaona dijitali inatumika kwenye mtu unaweza uka access humo ukaona dalili za magonjwa mbalimbali na ukaweza kuzuia. Na wakati mwingine unaweza ukakuta magonjwa mengi yako wala hazihitaji dawa, inahitaji labda maji. Unaweza ukanywa maji, kumbe ningetumia dawa, na mara nyingi dawa inawezekana ikawa sumu ndani ya mwili, kumbe unaweza ukanywa maji tu, lakini kwa kutumia dijitali unajifunza humo. Lakini tunaona dijitali hii wakati mwingine ikitumika vibaya inaweza ikatumika ikaumiza watu ndani ya jamii. Kwa mfano inavyotumika propaganda ndani ya dijitali, tayari inaweza ikaharibu demokrasia, hasa wakati wa uchaguzi. Maneno yanaweza kasambazwa mabaya, kumbe wakati mwingine hayana maana, ni ya uzushi tu. Lakini wakati mwingine pia inapotumika vibaya kwenye hii dijitali inaweza kutumika kwenye gender based violence, unyanyasaji wa kijinsia. Mtu anasakamwa tu, binti anasakamwa tu, au mwanamke anasakamwa tu bila sababu, yanasambazwa maneno ambayo hayako vizuri. Kwa hiyo all in all, mimi nasema dijitali ni muhimu na tumejifunza mambo mengi, tumepata uelewa, na masomo kama haya ni muhimu sana tupewe sisi viongozi ama sisi wabunge, hasa kwa sababu tunatunga sheria. Na nilikuwa naomba kama ikiwezekana huko mbele, basi mafunzo haya badala ya kupewa hii siku moja, basi iwe siku angalau 2-3 kama wenyewe wawezeshaji ama mafasiliteta walivyosema. Lakini pia isiishie kwetu sisi tu, hata kule mikoani, hasa mikoa ya pembezoni, Lindi huko, Mtwara, Kagera huko. Yani viongozi kama vile madiwani, hasa madiwani wanawake. Maana mara nyingi wanawake si ndio tunayehangaishwa sana kwenye, hasa wakati wa uchaguzi, ingawaje tunaambiwa tuwe na vifua vilivyo vifua, yani kushika ama ngozi iliyoko ngumu, unaambiwa maneno mazito mazito, unaandikiwa maneno mazito mazito kwenye simu, lakini unapambana nayo. Lakini kujengewa uelewa namna hii ni muhimu ili tuendelee kuwa imara zaidi na kuielewa zaidi umuhimu wa dijitali.
Asanteni sana na washukuruni sana.
Kwa hiyo kwa hapa kama wawakilishi, aidha tumekuja kuhudhuria hapa, tunaweza kupata fursa sasa ya kuishauri vyema serikali kupitia maswali ya msingi ya nyongeza, maswali kwa waziri mkuu, kupeleka mswada binafsi, maelezo binafsi. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa katika pesi nzuri ya kuhakikisha kwamba haki za kidijitali zinalindwa, lakini zikitumia vizuri zitaleta maendeleo kwa nchi yetu. Tunashukuru Mungu kwa kweli, wametusomea hapo ranking, at least rais anaonyesha a way ya kuruhusu freedom of expression na tumekuwa ranked 120 wa 123. Kwa ni mambo mema sana. Kwa na imani kabisa sheria ambazo zinaonekana ni kandamizi na hazitoi haki za kidijitali tuweze kuzileta zifanyiwe marekebisho, basi na siku na sisi tuje tuwapite Kenya ambao tumeambiwa na 69, walau sisi kwa Afrika Mashariki tuweze kuwa hata 40 au 30. Inawezekana, inawezekana. Tukiwa na sheria nzuri basi Watanzania watahakikisha wanafuata hizo sheria na tutaenda vizuri sana.
Anaitwa Edward Ole Lekaita, ni mbunge wa Kiteto. Na kwa kweli niseme tu kwanza, semina hii ya leo ni nzuri kwa wabunge, na mimi nimefarijika kuwa sehemu ya wabunge ambao wamealikwa kwenye semina hii ya kufanya tathmini ya haki hizi zinazoitwa za kidijitali na kuangalia tathmini ya haki za binadamu kwenye eneo hilo.
Kwa kweli ni nzuri sana, na Tanzania inafanya vizuri kwa maeneo kadhaa. Tuna sheria mbalimbali zinazohusiana na haki hizi. Juzi juzi tu mwaka jana tulipitisha sheria inayolinda haki za watu binafsi kuhusu taarifa zao, ambayo ni sehemu ya hizi haki zinaitwa haki za kidijitali. Lakini kuna zingine sheria kama za elektroniki na sheria nyingi nyingi. Kwa hiyo semina kama hii inawajengea wabunge uwezo wa kupanua mawazo zaidi ili na sisi tuweze kuangalia sheria zetu na tulinganishe na sheria zingine za kimataifa na za nchi zingine kwa ajili ya kuboresha zaidi. Na mengi tumejifunza hapa. Ni rahisi kwenda kuangalia na sisi sheria zetu tujue na mapungufu gani na tuboreshe wapi, kuleta manufaa kwa Watanzania kwa ujumla.
Naitwa Catherine Anite kutoka Small Media ya London. Nimekuja Tanzania kutoa mafunzo ya UPR Digital Rights kwa wabunge hapa Dodoma. Small Media tunafanya kazi na OMUKA Hub ya Mheshimiwa Neema Lugangira. Asante.
Neema Lugangira ni mbunge wa viti maalum nayewakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya Angels kwa upande wa Tanzania Bara, lakini pia ni mwanzilishi wa NGO inayoitwa OMUKA Hub ambayo makao makuu yake yako Bukoba mkoani Kagera. Lengo la kuanzisha OMUKA Hub ni kama ambavyo tunafahamu sasa hivi dunia inakwenda kidijitali. Maendeleo mengi yanapatikana pia kwa njia za kutumia teknolojia pamoja na fursa nyingi zinapatikana kupitia masuala mazima ya kidijitali. Na katika jitihada za kuunga mkono maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita kwa ujumla, niliona ni vyema pia tuone namna gani ambavyo tunaweza tukachagiza maendeleo ya kidijitali hususan katika mikoa ya pembezoni. Kama mnavyofahamu, inatokea mkoa wa Kagera ambao ni mkoa wa pembezoni, lakini ipo mikoa mingine kama Kigoma, Mtwara, Lindi, na kwa upande wa visiwa vya Zanzibar, Pemba na kadhalika. Lakini kubwa zaidi pia ni ili tuweze kufikia maendeleo ya kidijitali kwenye mikoa ya pembezoni, ni lazima wadau wakiwemo viongozi wetu kwa maana ya wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wa kisiasa, na wenyewe pia lazima waelewe hii dhana nzima ya maendeleo ya kidijitali na nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili kufikia hayo maendeleo ya kidijitali. Kwa hiyo OMUKA Hub imeanzishwa kwa lengo la kuangazia maeneo hayo, na leo hii tuko hapa Dodoma ambapo kwa kushirikiana na shirika la kimataifa linaloitwa Small Media kutoka jiji la London, Uingereza, tumeshirikiana kuandaa mafunzo maalum kwa ajili ya wabunge hapa Dodoma, ambayo lengo zima ilikuwa ni kwanza kuwajengea uwezo na uelewa wabunge kuhusiana na tathmini ya Umoja wa Mataifa ambayo inaangalia hali ya haki za binadamu katika eneo la haki za kidijitali. Kwa hiyo tumefanya zoezi hilo na kwa umoja wetu tumekubaliana ya kwamba tutaendelea kujengeana uwezo na uelewa ili sisi kama wabunge tuwe vinara wa kusemea masuala mazima ya haki za kidijitali, kwa sababu nichukulie mfano, Kila mmoja wetu anatumia mitandao ya kijamii, lakini tunapotumia mitandao ya kijamii tuna haki zetu. Pale ambapo mtu anakutukana, anakufedhehesha, anakufanyia kila aina ya vurugu kwenye mitandao ya kijamii, wewe unayefanyiwa una haki ya kidijitali, na katika haki yako ni kwamba unatakiwa uweze kutumia mitandao pasipo bugudha, matusi au aina yoyote ile. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo tunapozidi kuvielewa, na sisi kama watunga sheria tutaweza kuona namna gani ambavyo tutunge sheria za kuweka mazingira wezeshi na mazingira ambayo yanaweza yakastawisha matumizi sahihi ya mitandao. Hiyo ilikuwa ni mfano mmoja.